Mwanachuoni Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahmatullahi ta'ala alayhi anatupa mfano mzuri. Anasema kuna uzoefu katika ule uzoefu au katika mifano ya mambo ya uzoefu watu wanayofanya yaliyo ya makosa, kuna uzoefu wa kuleta dhikri ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa njia isiyofaa. Watu wamezoea, limekola hilo katika damu za baadhi ya watu, mpaka imekuwa wanaamini, wanaitakidi kwamba kuna dhikri ambayo unaweza kuileta kimaajabu ajabu, dhikri ya kukohoa, dhikri unatoa sauti fulani ambayo anaisikia hawezi kuelewa wewe unasema nini, mpaka yeye mwenyewe akwambie hii maana yake ni kadha. Mtu analeta dhikri anakuambia ah, hujaelewa kitu hapo, wewe umesikia sauti ah, nini bwana, ah, hii ni Allah. Nani amekwambia? Wapi imesemwa? Wapi imeandikwa? Bi ayi kitabin au bi ayi sunna, ya kwamba ah ni Allah ama ha. Kwa hivyo haya ni mambo ya uzoefu. Leo watu wanasimama kuyatetea masala haya kwa sababu ni mambo ambayo watu wamezoea kuyafanya. Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala amekwenda kwa watu kama hawa, akawapa nasaha, akafanya nao hiwar, akafanya nao munadhara kuwabainishia kwamba mambo haya hayafai, haki ndio hivi, hizi adhkari mlizokuja nazo nyinyi, ma anzalallahu biha min sultan, hamna dalili, mnatoa visauti sauti fulani, ah u hu ha, anasema ni Allah. Kaifa yakunu hadha ismu Allah azza wa jalla? Kaif? Wakati majina ya Allah subhanahu hiya asma'uhu hiya alhusna, ni majina mazuri. Wewe unakuja leo unabadilisha badilisha ile majina huku unadai kwamba haya ni majina ya Allah subhanahu wa ta'ala kama wanavyodai. Kwa hiyo baada ya munasaha jamaa walikataa wakakita pale pale. Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala akawatungia baiti za shairi akasema, watakraru dha nushi minna lahum lina'dhura fihim ila rabbina. Watakraru dha nushi minna lahum, na pamoja na kukariri nasaha sisi ambayo tumeifanya kuwapa wenzetu wanaofanya ibada na mambo kama hayo, ili tuwe na udhuru mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ya kwamba siku tutakapokwenda kuulizwa yaum al-qiyama na Allah jalla jalalu, mliona watu wakifanya mambo haya, je, mlikwenda kuwapa nasaha? Lianna ad-din nasiha, kama qala nabii sallallahu alayhi wasallam fi hadithi Tamim ad-Dari radhiyallahu anhu, dini ni kupeana nasaha. Kwa hivyo sisi tumefanya hivyo ili tusimamishe hoja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qalu ma'dhiratan ila rabbikum wa la'allahum yattaqun. Tumesimamisha hoja kwamba tumewaambieni. Sasa yawm al-qiyama msije mkasema kwamba sisi hamkupata watu wa kuambia. Anasema falamma istahanu bitambihina, jamaa tulipoona kwamba wamepuuza mbali ile tambihi zetu na ule munasaha wetu na zile nasiha ambazo tumewapa, raja'na ila Allah fi amrina, sisi tukarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika mambo yetu. Faishna ala sunnati al-Mustafa, sisi tukaendelea kuishi juu ya sunna na ndani ya sunna ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama. Wa matu ala tintana tintana, na jamaa wakafa katika hali hiyo hiyo ya tintana tintana. Ndio hizo sauti hizo ambazo nimezitaja. Kuna sauti za kila aina, kuna ah, tin, tu, wa. Kwa hiyo utafikiri ni lugha ya Kichina labda au ni lugha gani. Kwa hivyo Ibn Qayyim rahmatullahi ta'ala alayhi anabainisha kupitia kwa beti hizi kwamba jamaa wamepewa nasaih, wamepewa tambihi kwamba jamani hivi sivyo, wamekita pale pale wakasema kwamba hivi sisi ndivyo tulivyozoea. Sisi Allah subhanahu wa ta'ala tutamtaja kwa njia hii. Sisi hatujui kumtaja Allah kwa njia nyingine. Hata uniambie niseme ya Allah au niseme huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, kumtaja kwa majina kama haya kama ilivyokuja katika ayat na hadithi Nabii sallallahu alaihi wasallam. Sisi hatujazoea mambo hayo. Sisi tumezoea kwamba tunaleta hizi sauti wakati tunapandisha zile pufya na zile jazba fulani zinapanda, ndipo tunapomtaja Allah na tunasikia raha namna hiyo. Kwa hivyo ule uzoefu ule ndio unapelekea katika suhubatu taghyiri al-ma'luf, ugumu na uzito wa kubadilisha mambo yaliyozoeleka, ndio yanakuwa hapa matatizo.